Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu? Hamjambo jamani? Habari hapa? Hongereni na kazi nzuri. Mashaallah. Vipi hali? Habari hapa? Ustadhi kwapi bwana?
Ustadhi yuko nyumbani bado hajafika.
Ulikuwa unasomesha? Tukae bwana. Tukae tusikie darasa dakika moja, alafu tufahamiane. Tunakaa chini, tunakaa chini. Tukae chini.
Kaeni juu huku shehe.
Kaa chini. Wewe kaa pale. Kaa shehe tu. Nakuomba ukae.
Haya.
Shehe, nawe kaa basi. Ustadhi, niruhusu niseme kidogo chochote.
Hamna shida shehe.
Kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mujibu wa tarehe ya leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 29 na 28, 29.
28. 28.
Tarehe 28 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2021. Hapo tulipo ni wapi?
Hapa Manga.
Manga. Wilaya gani hii?
Ya Handeni.
Wilaya ya Handeni, Manga, barabara kubwa ya kuelekea Sata kama sikosei.
Ndio.
Tumevutiwa kuona bango la madrasa hapa,
Ndio.
alafu madrasa yenyewe ikawa iko hapa chini. Madrasa inaitwaje?
Shamsia.
Madrasa Shamsia. Mashaallah. Sasa kwa nini mnasomea hapa?
Waga ni kawaida yetu asubuhi tunasomeaga hapa.
Kawaida mnasomea hapa. Jengo lenu liko wapi?
Jengo letu ndo lile pale.
Hili. Hii nyumba ni madrasa nzima hiyo?
Hapo kuna madrasa matatu.
Sio nyumba. Ni madrasa. Mashaallah tabarakallah. Mashaallah tabarakallah. Na leo kunasomesha nini?
Hapa kuna kitabu nilikuwa nasomesha hapa, Taalimu Albanati, mafundisho ya wanawake.
Taalimu Albanati. Basi tuko tayari walau dakika moja sisi tukasikiliza Taalimu Albanati tukafaidika.
Ndio.
Kisha baada ya hapo tuombe kutambuana, alafu tuombe ruksa.
Sawa sawa. Basi.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil bariya. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala khairil bariya, zishuke juu ya mbora wa viumbe. Wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa sahbihi, na sahaba zake, alladhina humul khiratu minal bariya, ambao wao ni bora katika viumbe. Amma ba'du, ama baada ya aliyokwisha tangulia, Hadhihi risalatun, hiki ni kitabu kidogo, samaituha, nimekiita Taalima albanati, mafundisho ya wanawake, adaba zaujati, adabu za waume zao. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wale wenye kuwatii waume zao. Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume shuke juu yake rehema na amani, ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, matat, aliyekufa, wazaujuha anha radhin, na hali ya kuwa mumewe yuko radhi naye, dakhalatil janna, ataingia peponi. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hii Tirmidhi, wa Ibn Maja na Ibn Maja, wal Hakim na Hakim, an Ummi Salama, kutoka kwa Ummi Salama. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume shuke juu yake rehema na amani, idha sallatil mar'atu khamsaha, pindi atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, qila laha, endaambiwa yeye, udkhulil janna, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, katika mlango wowote wa pepo utakao. Rawahu al-Imamu Ahmad, ameipokea hadithi hii Imamu Ahmad.
Mashaallah,
Wajaat almar'atu ila an-nabii, na alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ana wafidatun nisai ilaika, mimi ni mjumbe wa wanawake juu yako. Hadha aljihadu, jihadi hii, katabahu Allahu ala rijali, ameiwajibisha Mwenyezi Mungu juu ya wanaume. Fa in yusayabu, wakipata jeraha, ujiru, wanalipwa. Wa in kutilu, na wakiuawa, kanu ahyaan inda rabbihim, wanakuwa hai mbele za Mola wao, yurzaqun, wanaruzukiwa. Wa nahnu maashira nisai, na sisi jamaa katika wanawake, nakumu alaihim, tunasimama juu yao kuwasaidia mambo mbalimbali. Fama lana min dhalika, tuna nini sisi kutokana na hilo? Fama lana min dhalika, tuna nini sisi kutokana na hilo? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, ablighi man laqit, mfikilizishie utakayemkuta, minan nisai, katika wanawake, anna ta'ata zauji, kwa kwamba kumtii mume, wa itirafan bihaqihi, na kuzichunga haki zake, yaadilu dhalika, linalingana sawa na hilo la kupigana jihadi.
mashaallah,
Wa qalilun minkunna, na ni wachache katika nyinyi wanawake, man yafaluhu, wenye kuyafanya haya.
jazakallah khairan. Ustadhi unaitwa nani?
Mimi naitwa Amiri Idi Kinoge,
Na ustadhi wenu?
anaitwa Sheikh Muhammad Uhenga.
Sisi ni ndugu zenu,
Ndio,
tunaishi Dar es Salaam.
sawa sawa,
Tumevutiwa na hii hali tukiwa barabarani kwenye kitongoji, ni kitongoji kijiji,
Ndio. Hiki kijiji.
katika kijiji hichi cha Manga, wilaya hii ya Handeni, barabara hii kubwa kabisa, highway ya kuelekea Msata.
Sawa sawa. Ndio.
Tunatafuta Msata, tumetokea Korogwe leo tarehe 28 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2021, ikiwa ni siku ya Jumanne.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunapenda mambo haya ya kheri, tunapenda mambo ya taalim, mambo ya madrasa, ndio maana tukakubali kusimama baada ya kuona bango, tukaona kuna sanduku pale imeandikwa sadaka, tukasema sisi tupate baraka, tukae kwenye darasa hii walau tusikilize maneno mawili kutoka kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Mimi nimeongozana na watu watano.
Ndio.
Mtu wa kwanza ninaye hapa ndugu yangu Khalid Ali, ndiye anayeongoza ile gari, lakini ninaye Jumanne Mlewa hapa, huyu bwana mkuu ya hao waandishi wa habari, pembezoni mwake yupo Gharib, naye vile vile ni mwandishi, na aliyeshika kamera pia ni Ramadhani Komaji.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Mimi wananiita Sheikh Kishki, kama msha kusikia hili jina.
Tunalisikia sana.
Umelisikia sana eh?
Tunalisikia sana kwenye maredio.
Wangapi msha kusikia jina la Sheikh Kishki? Hata wewe umesikia eh? Kwa sura hamjawahi kuniona?
Nasema
Hamjawahi eh? Sawa. Basi wananiita hivyo, lakini bado na mimi mwanafunzi kama nyie.
hapana.
Mwenyezi Mungu akuongozeni,
Amin.
ongezeni jitihada, msome bwana.
Ndio.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kupita katika njia ambayo lengo lake ni kuiendea ilmu, kuitafuta ilmu, basi Allah atamfanyia uwepesi njia ya kwenda peponi.
Sawa. Ndio. Ndio.
Na mshairi anasema, taallam falaysa almar'u yuladu alima, soma kwani hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa amesoma.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikiwa katika baraza hili niseme tu kwamba nime appreciate, ninawapongeza na wapigia saluti
Ndio. Ndio. Ah.
wenzenu vijijini, mjini huko, vijana muda huu wapo kwenye mabalaa huko, lakini nyinyi mmeketi mnasoma.
Ndio. Sawa sawa.
Allah awafungulie.
Ndio.
Mpeni salamu nyingi sana shekhe wenu, ustadhi wenu, na tuko tayari inshallah kuwasaidia mambo madogo madogo, kama mtakuwa mmekwama kwenye misahafu, majuzuu, vitabu vya ilmu, tuko tayari kuwasaidia.
Sawa sawa. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tutakuacheni namba zetu za simu.
Sawa sawa.
Mwambie ustadhi bana, yuko shehe mmoja huko wa Kizaramu anatokea Dar es Salaam, anaitwa Sheikh Kishki, kapita leo hapa, ametokea kufanya dawa Korogwe, Mombo na Mazinde, karibia tangia siku ya Ijumaa.
Ndio. Sawa sawa.
Baada ya kusema hayo, tuna sadaka ndogo pia tuwachangie, sijui tutie kwenye sanduku au tukukabidhi wewe.
Sawa. Ah.
Tukukabidhi wewe bwana Sheikh Khalid, unasemaje? Naam. Tukabidhi wewe. Naomba nisimame.
Hamna.
Haya. Hii 50,000 ni pesa ndogo na sisi ni wasafiri, basi inaweza ikasaidia madrasa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi vijana watakuandikia namba hapa.
Ndio.
Sheni huyo eh?
Tena ndo huyo.
Bali
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
كيف حالكم؟
الحمد لله.
طيب طيب، الحمد لله. تنفيتك أهلا وسهلا.
Sisi لا نحن في البداية كنا جلسنا تحت
لا لا نجلس في هذا الكرسي إن شاء الله. لا، ولكن هي مكان التلاميذ، عليكم أن نجلس في هذا الكرسي إن شاء الله.
ونحن تلاميذ
لا لا لا.
تلاميذ.
أنتم الشيوخ إن شاء الله.
لا أبدا، الحمد لله.
كيف حالكم؟
كيف أنت؟
نشكر الله شكرا جزيلا.
بارك الله فيك.
وين تخرجون إلى وين تذهبون؟
نحن خارجين من Mazinde, Mombo, Korogwe.
طيب طيب، نزلنا Mombo شلون يعني
نعم، كان عندنا هناك رحلة دعوية، الدعوة إلى الله.
إلى طيب، دعوة إلى الله. أي مكانكم تعيشون؟
نحن نعيش في دار السلام،
أي حلة؟
في تميكي البعض، في مبيزي البعض.
طيب، إن شاء الله نرحبكم.
نعم، الله يبارك فيك.
ونحن هذه المدرسة
نعم
ندرس هذه التلاميذ، هذا التلاميذ يقرؤون هذا خارج من هذه البلدية، خارجين يعني يعيشون في قسم داخلي، يخرجون في بلاد متفرقة.
نعم. ما شاء الله ما شاء الله.
الأولاد اليومية يجيئون في مساء أو في يوم السبت ويوم الأحد يجيئون الصباح، ولكن في هذا اليوم الحكومية يجيئون في وقت بعد العصر.
ما شاء الله،
هذا خارج كله من بلاد متفرقة، يعيشون في قسم الداخلي المدرسة.
جميل جدا جميل جدا.
طيب، نعم.
Tunge pata kufahamishana au kutambuana kwa Kiswahili.
طيب
Mimi kama tulivyosema ni wapita njia.
طيب، إن شاء الله.
Tumetokea ziara ya kidawa kuanzia Mazinde, Mombo, Korogwe tangia siku ya Ijumaa, na leo tarehe 28 ndo tunarejea nyumbani Dar es Salaam.
طيب، نعم. طيب، نعم.
Tunapenda vitu kama hivi, wakati tunapita hapa tunaona bango la madrasa, inabidi tusimame kidogo tuwaamkie vijana tupate baraka ya majlisi hii.
الحمد لله. نعم. طيب،
Na tukaambia ustadhi bwana endelea, akaendelea kufundisha vitu pale, tukasikia raha sana, tukaacha salamu zetu. Bahati nzuri na wewe Allah anakuleta.
الحمد لله.
Mimi niko na wenzangu, tuko watu watano, ndugu yetu anaitwa Sheikh Khalid Ali, kuna huyu bwana anaitwa Jumanne Mlewa, kuna huyu anaitwa Gharib Muhammad na kuna huyu Ramadhani.
طيب،
Hawa ni waandishi wa habari wa Kiislamu,
الحمد لله.
na mimi wananiita Sheikh Kishki.
Alhamdulillah. Basi wewe kusikia. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza hapo napokaa Temeke yuko kaka yangu anakufahamu vizuri,
Mashaallah,
Abdalla bin Ali Uhenga maarufu Yaga,
Ah, mashallah.
mashaallah, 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 mashallah.
waladul ami ana Muhammad Ahmad Uhenga wa huwa Abdalla bin Ali Uhenga, baba yake mkubwa, bangu mdogo, baba moja mama moja, kwao Yaga pale.
Hata sauti mnafanana.
Hata juzi alikuja aleta naumwa. Kwa hiyo mimi tutakusikia sana kwenye memory, ukisikia Kishki memory zako tunazo, na nilikuja safari moja ili nikuona, lakini nikakukosa, je, nikukuta una vikao na ndugu zako wengine wa Kiarabu. Mimi naitwa Muhammad Ahmad Uhenga, kama nilivyokufahamisha kwamba Yaga ni kaka yangu kabisa pale Temeke. Nimeanza kufundisha, huu ni mwaka karibuni wa 27 toka nimetolewa chuoni mwaka 94.
Mashaallah,
Nilikwenda kusoma mwaka 84, 94 Sheikh akanitoa Sheikh Mahmud Ayubu, nikawa nafundisha mazingira, nikaenda Dar es Salaam, nikatolewa tena nikarudishwa hapa baada ya kuwa hakuna mwalimu.
mashaallah, mashaallah,
Mpaka sasa hivi nasema nina walimu zaidi ya 40 ambao nimewatoa kwenye vijiji.
mashaallah,
Lushoto wapo, huku na kwenda mpaka Mbezi, mpaka Kibaha wapo, mpaka Morogoro ambao wamekuja kuombwa hapa na wengine sehemu za Nguu huku.
mashaallah,
Tuseme kwamba tunafundisha kwenye hali ngumu sana. Pia ni imamu wa msikiti pale, lakini madarasa yetu ndio hiyo, utaingia uicheki. Hawa ni wanafunzi wa boarding na wengine sasa hivi tumewaruhusu wamekwenda kufanya vibarua kwa ajili, wengi humu wanafundisha watoto kwa njia ya ngumu sana. Watu wanaamua kujitolea wenyewe kutoka kwenye vijiji wanasoma, lakini wazee wao hawahudumi. Kwa hiyo Mtu akiomba aende kwenye vibarua tunamruhusu na kuja kufanya vibarua. Kwa hiyo hawa ni watoto wote wa boarding yao, lakini makulaji tabu tunaishi nao, lakini pia sehemu ya kulala wanapangisha vyumba kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo pia inakuwa hakuna hali nzuri kwa ajili hawa ni barabara, wakati mwingine nasikia mambo yasio stahiki na pili warudi hapa na hapa naposema utaingia uishifu uone, lakini bado hapajakuwa vizuri vya kulala, kwamba kuna vyumba vitatu vya kusomeshia, vyumba viwili kama vya kuweka mabegi yao, lakini bado havijakamilika. Umeme pia umeingia, lakini haujasambaa kwenye sehemu zote. Maji pia hakuna. Hivi tu programu ya kuchimba choo, lakini pia hatujaanza kwa sababu tukichimba choo pia inataka uwezo wa kujengea. Uwezo wa kuchimba sio wenyewe tunao. Kwa hiyo tuna shida nyingi, lakini hamu kabisa wanafunzi kurudi hapa pakamilike, lakini pia tukipata mtu wa kutusaidia mambo ya chakula. Hawa wako zaidi ya 40 na kitu, wakati mwingine wanafika mpaka 60 hao, lakini wengine wanakimbia kwa ajili, ila wa hapa pa kijijini wanafika mpaka 200, 250. Lakini hawa wa boarding ambao ndio tegemezi mbovu katika walimu wote tuliotoka karibu 30 na kitu, wanafunzi hapa ni watano tu, zaidi ya 20 na ngapi na 9 wote ni wanafunzi wanaotoka mbali ndio wanaofikia katika hali ya kufika kwenye ualimu, lakini wa hapa wakifika shule kidogo tayari wanaacha kusoma. Kwa hiyo hawa ndio tegemezi letu kubwa, lakini wanatakiwa wapate msaada wa hali ya juu, haswa chakula ndio cha muhimu kabisa hicho, sababu kulala hata msikitini wanalala, lakini haswa chakula.
Mashaallah.
Alafu maji pia hapa kama unavyoona kuna wimbi la watu wanakuja hapa, lakini sehemu za kujisaidia tunafanya kuombaomba maji, yanakuwa na shida sana kwenye hii. Kwa hiyo tukipata mfadhili pia akituletea maji ndio ahamu kabisa hiyo kisima.
Kisima manake. Uchimbaji wa visima hapa kwa uzoefu wenu una gharimu vipi?
Hatujajua kwa sababu kama kisima cha msikiti kipindi kinachimbwa miaka 18 iliyopita au 19, yule mfadhili alituambia kwamba alichimba kwa mita moja 70,000 kwa wakati huo. Kwa hiyo kikachimba kile kisima karibuni mita 70 kwa milioni 7. Kwa hiyo hatujajua sasa kwa gharama sasa hivi na mashirika mengine ambayo labda wanajitolea kwamba wanachimbaje, lakini kwa wakati huo kilichochimbwa kile cha msikitini kule kilichimbwa kwa milioni 7 mita 70.
Mashaallah. Kwa hiyo urefu wa futi za visima hapa kwenu karibia ni mita 70.
70 kuanzia 70 inapatikana maji. Wenzetu kule juu walichimba mita 100, kwa hiyo maji yao yakawa ni baridi zaidi, wamekuta maji ya baridi zaidi. Sisi hapa tulivyoishia kwenye 70 ndio sasa hivi inaanza kuwa baridi, lakini ni ya chumvi, lakini yanafaa kwa ajili ya tohara nini. Ukiwa na sabuni ya unga pia unafua sasa hivi.
Kwa hiyo wananchi wa eneo hili lote hili eneo la Manga hawana kisima, hawana maji.
Hamna maji, maji ndio yanakuja sasa hivi yako Mbwewe huku wanaweka weka, utakuta maalama wanaweka weka, hata hapa wameweka alama watachimba, lakini sio ni programu ya baadaye, sio sasa hivi.
Hamna. Kwa ruhusa yako Sheikh Muhammad, Kwa ruhusa yako nataka nimwambie Muislamu anayenitazama, sisi tunausema tunaishi mijini, angalieni baraka za vijijini.
Tayib. Tayib.
Hii ni asubuhi mapema kabisa, karibia labda ni saa 12, saa 1. Vijana hapa tunakuta nasoma ni barabarani hapa, ndugu zangu, barabara ya lami. Moja ya changamoto kubwa walionayo ni kisima, na Mtume anasema afdalu sadaqa suqyul ma, sadaka iliyo bora ni kunywesha watu maji. Ninaamini ya kuwa akitokeza mmoja wetu akachimba kisima hapa, alafu wakaweza kusupply maji kwa watu wengine angalau kwa gharama ndogo, zile gharama zinaweza pia zikaendesha madrasa, wao wakapata maji na wengine wakaja kuchota maji hapa angalau kwa kuchangia, watoto hawa wapate chakula na ilmu ya dini yetu tukufu ya Uislamu iweze kusomeka.
Tayib.
Ndugu zangu, bahati nzuri Sheikh Muhammad ni kaka yake, ni jirani yetu, yani anakaa nyumba inaangaliana na nyumbani kwa wazee wangu. Kwa maana hiyo ni watu sahihi kusaidiwa, ni watu tunaowafahamu. Inshallah yoyote atakayeguswa na hili basi akiniona mimi atafika hapa insha arrahman alladhi allama alquran.
Inshallah.
Kwa ruhusa yako tulikuwa tuna sadaka ndogo ustadh, leta ningemkabidhi sasa mwenyewe mwana wa chuoni Sheikh, tulikuwa tuna 50,000 hapa kama sadaka ndogo, na tumeona kisanduku imeandikwa pale changia sadaka madrasa, Na mnafanya jambo zuri, mnawahimiza waliojisahau kuchangia mambo ya taalimu.
Tayib. Naam. Tayib.
Tusikuchukulie muda na vijana nao vile vile wasipoteze muda wao, labda utembeze tuone madrasa.
Naam.
Baada ya hapa
Naam.
utuombee dua na utupe ruksa.
Alhamdulillah. Sheikh Shabani huyu unamsikia kwenye, unamuona kwenye TV, kwenye memory, Sheikh Kishki.
Ndio.
Kishki ndio huyu. Na huyu nimwambie kwamba pale unapokaa Temeke unakaa karibu na kaka yangu Yaga, na kamjua vizuri. Na hata juzi alikuja. Kwa hiyo tunashukuru kwanza leo tumepata baraka kubwa, lakini pia tunakuomba fatawa zile ambazo zinaendana na wakati wa sasa, ukizipata zile uturudishie.
Alhamdulillah. Inshallah.
Fatawa tunahitaji sana kutokana na mazingira yetu ya kufutu masala umu.
Inshallah.
Fatawa nyingi hatuna.
Inshallah.
Kwa hiyo fatawa tuna muhimu nazo sana kwa ajili pia ya kuendesha madarasa yetu hizi.
Inshallah.
Zikipatikana fatawa, vitabu ambavyo vina nini pia unaturushia kwa ajili ya kuendeshea madarasa. Sasa hivi kutokana na dunia ilivyo, inabidi pia tufundishe masomo yanayoendana na ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo wewe unavijua zaidi vinavyopatikana, kwa hiyo wewe ni msaada wetu baada hii tuliokuambia, lakini pia fatawa tunazihitaji sana.
Inshallah
Fatawa tunazihitaji sana kwa sababu sasa ndio dunia. Mimi najua ndio dunia sasa hivi fatawa.
vitabu mtakavyovihitaji unaweza kuviandika, alafu akaja kuchukua ndugu yetu Yaga, tukavinunua tukampa yeye akavileta.
Tayib. Tayib. Basi inshallah.
Inshallah.
Basi tunatoa yani iwe hapa kwa sababu tuna na ugeni, ima tusema kwamba iwe ndio ofisi ya mwalimu, lakini kulingana na ofisi ya mwalimu
Hii ndio ofisi ya mwalimu, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji. Alhamdulillah, jengo amelipata, lakini bado halipo katika hali iliyo nzuri, na kama mnavyoona waya za umeme hakuna.
hata waya za umeme pia hazijafika, vipo bado, simenti bado.
Alafu naambiwa hii ndio ofisi ya shekhe. Sijui shekhe anakaa wapi hapo, kwenye mchanga, kwenye nini?
Askari tena.
Naam. Allah ametupitisha hapa akiwa na maana tufikishe sauti hii kwa Waislamu, na Waislamu ni wakarimu, na inshallah watasikia huu wito.
Naam. Tayeb. Naam.
Mashaallah.
Hii faslu ni fasli ya banati wale wakubwa ambao wamevunja ungo, ndio wanajaa hapa. Wanajaa hapa. Fasli ya wanawake wa wasichana wakubwa ndio wako kwenye chumba hiki. Maana mpaka sasa hivi ni kwamba vijana wa kiume hata tukifika jioni huku nafasi hakuna. Hapa inakuwa ni sehemu ya mabinti wale wakubwa wanasoma masomo yao ambayo yanalahiki na hali zao.
Mashaallah.
Hapa chumba hiki tunaweka sasa kulingana na hali chuo kidogo. Hapa tunaweka vijana wadogo alibtidai, wadogo wa kiume na wa kike, wote wanakuwa wako hapa, wale wa chekechea, wale tunaita chekechea, lakini kama hivi mbao pia hamna, simenti yenyewe tabu. Kwa hiyo hapa wanakuwa chekechea wanajaa hapa, wakijaa sana wengine tunatoa, lakini wanakuwa hapo wake kwa waume wote, ushauri masomo yao ni moja yale ya lugha lugha nini, wanakuwa chekechea wote, waume kwa wanawake wote tunaweka hapa, wale wadogo dogo. Na nyumba yetu tunaonyesha kila nafasi tunavyoifikisha. Hadhi faslu ummahati. Ummahati wakina mama watu wazima wako zaidi ya 50 wanakuja wanajaa hapo. Kila kujaa sana tunawatolea hapo nje.
Darasa la kina mama hili.
Lakini mama watu wazima wenye watoto wao wanalia nani, wengine wanakojoa wanakaa darasa wanajaa, wakijaa sana wengine tunaomba nyumba hii hapo, ambao mwenye nyumba hii hapo ndio amejitolea hii nusu ya kiwanja hiki, na sehemu ya choo pia akajitolea kwamba kutakuchimba choo akatupa, lakini bado hatupo.
Mashaallah. Mashaallah. Jengo halina choo pia.
Jengo haina choo, ndio maana haina choo, lakini eneo tushapata tukwambia mtakuchimba choo. Kwa hiyo lakini habari ya kuchimba si wenyewe tunaweza, isipokuwa sasa ule msaada wa kujengea.
Hiyo choo kwa hiyo tuseme shimo, matundu yale.
Hapa tunakusudia kwamba iwe ni store ya wanafunzi kuweka mabegi yao, kwamba walale hapa hapa, walale kwenye vyumba vya madrasa, lakini hapa ikiwezekana kule wajaze vyombo vyakula vyao, wajaze mabegi yao, wanafunga hapa storekeeper, huko wanalala na kwenda kusoma. Mtu
Vio hapo mnachimba kwa kiasi gani Sheikh?
hapa vyoo vinachimbwa kwa hii ni baraza futi moja mzungu kwa shilingi 5,000.
Yaani mpaka tunamaliza.
Futi moja 5,000, futi ya pili 5,000. Kwa hiyo kama mnachimba futi 15 chini, unachukua hesabu hiyo shilingi ya 5,000 ikiwa ni futi 4, kama ni futi 5 au 6.
Kawaida yenu mnakuwa na futi ngapi vyoo vyenu standard?
Vyo vyetu sisi kama ni vya umumu ya vya watu wengi, inatakiwa shimo liwe la muda mrefu, kama mfano lile la msikitini kule tulichimba mzunguko wa futi 7 kwenye kujengezi kabakia 6.
Kwa hiyo 5,000 mara 7.
Kwa hiyo kama ilikiwa ni futi 7 inakuwa ni vile vile ni 7 ya shilingi 7,000.
Sasa wao wanaweza, wanasema wao wenyewe wanaweza akachimba, sisi tusaidie kujenga.
Sisi wenyewe uwezo wa kuchimba tunachimba, wala hilo sio gharama. Tunataka ni ya kuchimba basi tayib ndio gharama, lakini kuchimba tunachimba wenyewe, tunapunguza gharama.
Kujenga mashimo, karo na kupandisha majengo na paa.
Na ndugu yangu Muislamu, jengo la madrasa umeliona, na Waswahili wanasema nyumba ni choo na madrasa pia ni choo. Ikiwa ndugu zetu washapata jengo ile ambalo bado halijakamilika vizuri, lakini shida nyingine kubwa walionayo, hawana choo. Wao wanaweza kuchimba wenyewe shimo, matofali, material yote yale ili kumaliza yale makaro ya choo na vyosa vya tuseme choo cha kuingia, au ndio umo mna kwenye karo takriban kama vyoo matundu mangapi, yani vyumba vingapi?
Ujenzi.
Hapa manne yanatosha.
Matundu kama 4 pamoja na shimo. Nadhani wazoefu tunajua kwamba matundu 4 na shimo linaweza kugharimu kiasi gani. Kwa hiyo ndio shida kubwa. Shida nyingine kubwa zaidi ni maji. Ndugu zetu tukiwachimbia maji, kisima cha maji, wakapata maji wao, na sio dhambi, wakawa wanawauzia watu kwa gharama angalau kidogo, madrasa ikawa inaendelea, hawa watoto kutoka maeneo mbalimbali wakapata walau chakula. Maana tukisema mwaletee chakula kila mwezi, itaweza kufika siku mkastop, mkasema hali sio nzuri, alafu wakaendelea kupata shida. Huu ni wito wangu. Naitwa Nuruddin Kishk. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 9, asubuhi mapema tukiwa tunatokea Mazinde, Korogwe na Mombo, rihla kidawa ambayo ilichukua takriban siku 5. Hatujakubaliana kabisa tukutane hapa na shekhe, bali sisi tulikuwa tunapita njia kama ulivyoona, tumeona bango limeandikwa madrasa na watoto wakiwa wanasoma, likatuvutia, tukaona alhamdulillah bado kheri inapatikana katika umma huu. Muda kama huu watoto wanasoma maneno ya Allah, vitabu mbalimbali vya kidini. Wakote sio mjini huko, kazi yao ni kuhifadhi miziki, kufuatilia mipira. Tuwaunge mkono ndugu zangu. Kwa kumalizia niseme Sheikh Muhammad ambaye ndio mkuu wa madrasa hii, bahati nzuri kaka yake ni jirani yetu. Kwa hiyo si kwamba eti sadaka hii utakayoitoa itakuwa haina pa kwenda. Tunawafahamu, tunawajua. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, tunaomba tukae pale utuombe dua na vijana wakae bwana, kwa ruhusa yako bwana.
Inshallah. Ya Idris. Sheikh Kishki unanitia busu.
Mimi nakaa. Sio nilishakaa tangia awali hapa. Naomba ukae mwalimu.
Alhamdulillah. Basi inshallah Mwenyezi Mungu, leo tumepata bahati kubwa vijana kumpata Sheikh. Huyu ni Sheikh kwa pande zetu sisi huku tunasema ni Sheikh sio wa Tanzania wala Afrika Mashariki na Kati. Huyu ni Sheikh wa Afrika kwa huku kwetu. Afrika nzima inamfahamu yeye ni nani anapoingia. Lakini leo tumepata bahati, tunasema ni bahati kubwa sana. Hilo hatuzungumzi kwa ajili muda haupo. Tupateni alam na shiraha tatu. Ndugu zetu lazima nao wana matatizo, lakini sisi pia tuna matatizo. Kuna mambo yanayokwaza, kuna uhasidi unaokuta, twajua sisi kwamba mambo haya dawa inakutana vikwazo vingi ambavyo sio mahala kupelezea. Lakini sisi pia kama hivyo tuna matatizo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tupateni alam na shiraha tatu. Mwenyezi Mungu afanye sala kwa msafara wao, Mungu awape afya njema, Mungu awazidishie riziki, Mungu pia vile vile kazi yao ya dawa isirudi nyuma mpaka wanapokuwa wametoka roho. Lakini pia kwa baraka ya dua hii Mwenyezi Mungu ajalie kheri na sisi Watuone kama wenzetu wenye mikono mirefu. Lakini pia shekhe, ujue kwamba sisi hapa, mimi niko kama mimi, lakini ikifika time ya jioni, jopo lote hilo naloliona kama hawa, kama ujue kwamba kuna vijana takriban 7 ambao wananisaidia na wakiwepo mabinti watatu, kwa hiyo wako 10. Vijana wa kiume wako 7 na wasichana nao ustadhati watatu, ikiwa na mimi 11. Hao wanajitolea, hawana kwamba labda imefika kipindi fulani wapewe japokuwa tende, hamna. Kwa hiyo vile vile mkizunguka, hata kama ni vikanzu vikanzu, ukipata bei la kanzu ya mitumba, basi japokuwa wale walimu wao tuwaenzi ili wasinikimbie sana. Maana wakati mwingine mwalimu, leo mimi ninafanya barua nafanya kuwakamata, wakati mwingine watoto wanakuja hapa wanashindwa kusoma, wimbi la watu wanakuwa ni wengi, wale wasaidizi wanakuwa wako kwenye shughuli zao, wakati mwingine nafanya kuwakamata kwa nguvu. Kwa hiyo hilo pia naomba sio kwamba ikipatikana kijimsaada cha mtu pia hawa afadhali hata nsione mimi, lakini hawa wanaosaidia basi waone, kwa sababu mimi wao waone zaidi, kwa sababu hawa ndio kusoma kwa wanafunzi wote. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif tufbina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir alaina kulli asir fatasir asir alayka yasir ya man la yahtaju ila albayan wa tafsil hajatuna wa hajatihim ilayka shay'un kathir wa anta alimun bina wa bihim wa basir. Allahumma ij'alna اللهم دعوناك كما جبتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمناه منه وما لم نعلم. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وغياثك وجوارك واسمك وسلامتك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي سحر وذي فتن وذي حسد وذي جن ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. ترسنا بالله من عدونا وعدو الله بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ahsante.
Inshallah, alhamdulillah. Mungu akujaze kheri na msafara mwema inshallah. Jamani, leo tumepata peni mkono Sheikh Kishki, huyu ndio Sheikh Kishki. Amepata baraka kubwa. Na ujue kabisa mikono yetu ni mifupi huko sisi. Tunatamani hija, lakini hija wallahi tunaisoma kwenye vitabu tu, vijana ndio tunaisoma kwenye vitabu tu, wanakwenda watu ambao hata hija hawaijui kuisoma. Wallahi dua zako Sheikh inshallah. Ukipata nafasi hizo ujue kuna watoto wako huko.
Inshallah Sheikh.
Naam. Hatushirikizani mzee kwanza. Baraka.
Jazakallah khair. Naona Yanga atafurahi sana.
Kishki TV, Nuru.